Na tukiachana na masuala yanayofungamana na elimu, tuzamie hili ambapo Wakenya sasa wanaweza kuingia katika bustani la Uhuru Park baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi leo asubuhi kufungua bustani hilo rasmi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametangaza kuwa Wakenya hawatalipishwa chochote kuingia na kupumzika katika bustani la Uhuru, ila watatakiwa kuwasilisha vitambulisho vyao kwenye malango ya bustani hilo kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Bustani hilo lilifungwa zaidi ya miaka miwili iliyopita ili kufanyiwa ukarabati.
Initially, the plan was for people to pay for use of Uhuru Park. But because of that history, when you umetuambia, when you were in university, because of the air burger, if you can't afford lunch, you can't afford to pay for the park. Uhuru Park will be accessible to the people of Nairobi for free. And it is not even free. They pay for it by their taxes. So they have been paying for it. Anybody can access this park. It is a people's park.
If we have to maintain the global park standards, then we have to look for another space for the other good citizens of this country, the leadership, that they can come to the park, but when they want to do a rally, including the ruling party and the opposition, that we can't have our cake and eat it. We can't have a good park and have people who can destroy it in 6 hours.
Kutoka Nairobi tuelekee Kitale ambapo kama njia mojawapo ya